Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mwenyekiti wa Umoja wa Wakazi wa Ulomi Kusini mkoani Kilimanjaro, Patrick Macha, ametoa rai kwa Watanzania wenye uwezo wa kujitolea kusaidia watoto wenye mahitaji maalum wakiwemo yatima. Macha ametoa rai hiyo alipokuwa kwenye hafla fupi ya kukabidhi msaada wenye gharama ya shilingi bilioni 1,100,000 katika kituo cha kulelea watoto yatima kiitwacho Ijango Zaidia kilichopo maeneo ya Sinza jijini Dar es Salaam.
Aha. Tumekuja kutembelea watoto yatima baada ya kugundua kwamba sehemu, yani kama sisi ambao tunaamini kwamba Mungu yupo na maandiko yametuambia kwamba watoto yatima tumegusa jicho la Mungu. Watoto hawa ni yatima, hawana baba, hawana mama. Pia kuwatembelea sehemu, pia kuwapa sehemu mojawapo ya msaada kwamba tumetenda pati katika dunia.
Labda una wito gani na ushauri gani kwa jamii kwa ujumla?
Aha. Nashukuru sana. Mimi nafikiria kwamba sisi kama UKOKU tunawashauri wenzetu ambao labda wana umoja au mtu binafsi pia au na utaratibu wa kuweza kukumbuka watoto kama hawa ambao hawana baba wala mama.
Kwa upande wake, makamu mwenyekiti Eva Mkonyi amesema kuwa wameguswa kuwatembelea watoto hao kwa sababu wao ndio wazazi waliobakia.
Tumeguswa kuja kuwatembelea watoto yatima kwa sababu tunajua ni moja ya sadaka, kwa sababu tunajua hawa watoto wazazi wao waliobaki ni sisi. Kwa hiyo sisi kama kikundi tukaona tujiunganishe tuje tuwaone watoto yatima.
Naye Zaidia Hassani, mlezi wa watoto hao, amesema anapenda kukiita kituo hicho familia ili watoto wasijione kama wanaishi kituoni.
Na ninajua hamjaanzia hapa kusaidia, lakini kwa safari hii cha kwetu Ijango Zaidia Orphanage Center kilichoko Sinza madukani kikawa ndio kituo teule kwenu kuja hapa kutuona na kuwaona watoto. Nachanganya familia na kituo, napenda kuita familia sababu vituo vipo vingi, kuna kituo cha basi, kuna kituo cha polisi na vituo vya watoto yatima. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba hupenda kuzungumza hili neno familia ili hata watoto wenyewe wasijihisi kwamba wanaishi vituoni au kituoni, wajihisi kana kwamba wanaishi katika familia kama familia nyingine. Lakini baada ya hapo, napenda nitoe shukrani zangu za dhati kwa niaba ya watoto kwamba ni kawaida ya binadamu, Mwenyezi Mungu katutofautisha na wanyama. Mnyama hata kuku akimrushia punje ya mchele kuku mwenzake, si rahisi kumwambia asante. Lakini sisi binadamu, Mwenyezi Mungu katupa fikra, tunaweza kutambua lipi jema lipi baya. Kwa mantiki hiyo, ni wajibu mtu anapokutendea jambo zuri, basi walau mlipe hata kwa kumsifia. Lakini mimi nachukua fursa hii nikizungumzia hichi kikundi kwamba naomba mjidai kwamba Mwenyezi Mungu amewajalia ni nyinyi, lakini aliyewajalia ni Mwenyezi Mungu kuwatia fikra, kwani wapo watu ambao wana vitu vingi sana vizito, linahitaji kujipanga. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba kama kwa hakika kikundi chenu mmejipanga kuja kuwaona watoto na kuwatendea haki kama ilivyo haki yenu.
Kwa upande wake, Harun Mohamed, mmoja wa watoto anayelelewa katika kituo hicho, ameshukuru kwa msaada huo.
Sisi tunawashukuru sana kwa hichi mliotuletea. Sisi tunakiona kingi, lakini nyinyi mnakiona kidogo. Sisi tunawashukuru sana na sana. Tunaomba mkaribia katika kituo chetu na isiwe mwanzo tu, na muendelee kukaribia sana.